Today is a very special day.
Leo ni siku tofauti,
In church, we celebrate Palm Sunday.
na ndani ya kanisa tunashangilia siku ya
Palm Sunday
matawi, siku ya matawi,
is the time that Jesus was coming into Jerusalem.
na ni siku ambayo Yesu Kristo alikuwa akikuja ndani ya Yerusalema.
And when the people saw him,
Na wakati watu walimuona,
when they knew who he was,
na wakati walijua yeye ni nani, alikuwa ni nani,
they grabbed palm branches and clothing and laid it in the road
walikuja na matawi na kutandika makwembe chini
to welcome the King of Kings and the Lord of Lords.
kwa sababu ya kushangilia mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu.
And they said, "Hosanna, Hosanna in the highest."
Na walikuwa wanasema Hosana, Hosana, Mungu wa mbinguni.
And they welcomed the King.
Na walikuwa wakikaribisha mfalme.
Yesterday in America and some other places in the world,
Jana hapa Amerika na mahali pengine dunia,
there were people protesting.
kuna watu ambao walikataa
And they said, "No kings.
na wakasema hapana mfalme.
I will never hold a sign that says no kings.
Mimi siwezi hata siku moja kupeleka posti ambayo inasema hakuna mfalme,
I serve the King of Kings and the Lord of Lords.
sababu ninamtumikia Mungu wa miungu na mfalme wa wafalme,
He is a king over every king in the world.
sababu yeye ni mfalme wa wafalme wote katika dunia.
So yes, there are kings,
Sasa ni kweli kuna mfalme,
but I bow my knee to Jesus.
na ninashukisha magoti yangu kwa Yesu Kristo.
He is the author and the finisher of my faith.
Yeye ni mwisho wa imani yangu,
He is the only one that deserves honor.
na yeye ni mmoja ambaye anastahili sifa zetu,
All honor.
sifa zetu zote na heshima
All glory.
na utukufu
I'll bow both knees to my King.
kwa kupitia magoti, na ninashuka kwa magoti yangu kwa ajili ya mfalme wangu.
I'll lay prostrate before him
Ninalala chini mbele yake,
because he owns my life.
sababu yeye anakuwa na maisha yangu
But he allows me to stand before him,
na ananiwezesha nisimame mbele yake
solid on his word,
kutangaza neno lake
secure in the hope of glory.
kwa kutayarisha nafasi huko mbinguni patakatifu.
I know he's preparing a place for me.
Ninajua ananitayarishia mahali huko,
And I know he's coming back.
na ninajua atarudi.
It's a guarantee.
Ni ukweli,
And so I'm thankful for this day.
na ninashukuru Mungu sana kwa siku ya leo.
March 29th, 60 years ago, was a very important day for me.
Mwezi wa tatu wa siku 29 ya mwezi wa tatu ya miaka iliyopita,
March 29th, 1966.
mwaka wa 1960,
My mom started having pains.
mama yangu alikuwa akipata shida,
She was hurting pretty bad.
alikuwa anateseka sana,
Birth pains.
na alikuwa akiteseka mateso ya uzazi, ya kuzaa,
They would wash over her.
lakini alioshwa
And she would cry out
na alikuwa analalamika sana,
because a son was about to be born.
sababu kuna mtoto ambaye alikuwa akitaka kukuja.
She had protected me.
Alinichunga,
She had carried me.
alinitunza,
She had nourished me.
alinikulisha,
She had held me with warmth and spoke to me.
alikuwa akinifinika na kunipatia joto,
But now there was pain.
lakini pia alikuwa na mateso,
And she began to push.
lakini alisukuma
And my life changed forever.
na maisha yangu ilibadilika,
Because on March 30th, 60 years ago,
sababu sikuanzia hapo kisha miaka 60
I experienced something I never had before.
niliishi mambo ambayo nilikuwa sijaishi tena siku za kupita.
I had been in the warmth and comfort of my mother's womb.
Nilipata Shida na nikakosa usaidi ndani ya tumbo la mama yangu.
The peace in her womb,
Hiyo amani ndani ya tumbo,
the safety in her womb,
hiyo security ndani ya tumbo,
the warmth in her womb.
hiyo kifukutu ndani ya tumbo.
I was held so safe.
Nilijisikia nimeteseka,
There was no light.
hakukukuwa mwangaza,
The sound was muffled.
masauti zilikuwa zinanifinika,
There was no taste, no smell.
hakukukuwa harufu ama guu ya chakula,
I didn't have to eat.
sikukuwa nakula,
I was at peace.
nilikuwa kwa amani.
But 60 years ago tomorrow,
Lakini miaka 60 iliyopita kwa kesho, tapita kesho,
I felt the pressure and the pain of birth.
nilisikia hiyo majuto na uchungu wa kuzaliuka.
I was being removed from a place of comfort,
Nilitoshwa mahali nilikuwa vizuri sana,
and I was being brought into a world I didn't know.
na nikaletwa ndani ya dunia ambayo sikuwa najua,
A world of noise and light.
dunia ambayo hakuna mtu ambaye anaipenda,
A world of feelings I never felt.
dunia ambayo nilikuwa najisikia kitu ambayo nilikuwa sijasikia tena.
It was cold. I wasn't warm anymore.
Ilikuwa baridi wakati nilizaliwa,
I was terrified and I cried out.
nilikuwa na uoga na nikalia sana.
But before I cried, I took in a breath.
Lakini kabla nilie, nilipumua kidogo.
A breath that came from my Lord.
Hiyo pumzi ambayo ilitoka kwa Mungu, hiyo pumzi ya maisha,
The breath of life. And the pain that my mother had the day before,
na hiyo uchungu ambao nilisikia, ambao nilisikia tena,
it was gone, and she was filled with joy.
ilikuja na ikafinikwa na furaha.
And in my fear and in my terror,
Na ndani ya kujisikia yangu na woga wangu,
in my pain as I cried out,
ndani ya uchungu wangu nilikuwa nikilia,
she wrapped me in a blanket.
alinifinika ndani ya kifuniko, akanisaidia na kunifinika
She held me close. And she nursed me,
na akaninyonyesha
giving me the food I needed.
hata chakula ambayo nilikuwa nataka,
And I felt safe again.
na nikajisikia tena ndani ya security, na nikajisikia tena vizuri tena.
I had comfort again. I didn't know how to walk.
Sikujua namna gani ya kutembea, sikujua namna gani ya kuongea,
I didn't know how to talk. I didn't even know what I was seeing.
sikujua hata ni nini nilikuwa ninaona,
I didn't know what I was hearing.
sikujua hata ni nini ninasikia,
I didn't know what I was feeling.
sikujua hata ni nini ambayo nilikuwa wapi.
Everything was strange.
Kila kitu ilikuwa kigeni.
But there was a voice,
Lakini kulikuwa sauti moja,
the voice of my mother,
sauti ya mama yangu,
the voice of my father,
sauti ya baba yangu,
the voice of my brother,
sauti ya ndugu zangu,
the voice of my sisters.
sauti ya dada zangu.
I had heard them before.
Nilikuwa naisikia zamani,
It wasn't clear.
haikukuwa wazi kabisa,
It was muffled.
ilikuwa flu.
But that voice of love,
Lakini hiyo sauti ya upendo, hiyo sauti ya mama yangu,
that voice of my mother. And as I looked, I saw my mother's face.
na wakati nilikuwa naangalia nikaona sura ya mama yangu, nikajifunza kujua sura yake.
I learned to know her face. When she smiled at me,
Wakati ananichekea,
when she laughed with me,
wakati ananichekea na mimi tunachekeana, wakati analia pamoja na mimi,
when she cried with me, when she helped me with all my troubles.
wakati alikuwa ananisaidia ndani ya shida zangu, alikuwa hapo.
And she was there. My mom wasn't perfect.
Mama yangu hakuwa mtakatifu,
My dad wasn't perfect.
hata baba yangu pia hakuwa mtakatifu,
They grew up in church.
lakini walinisaidia kukomaa ndani ya kanisa.
I came from a very religious family
Nimetoka ndani ya familia ya Kikristo,
in that we practiced what we believed.
na ni hapo nilikuwa najifunza namna ya kuamini.
We were Roman Catholic.
Na tulikomala ndani ya kanisa ya Katoliki,
We We went to church regularly.
Na tulikuwa naenda kanisa kila siku.
We fasted and we prayed.
Tulikuwa na mafungo na tulikuwa tukiomba.
We went to confession.
Tulienda pia kutubu.
I served as an altar boy in the church.
Na nilitumikia Mungu ndani ya kanisa.
I went to a school that was run by nuns,
Na nilikuwa pia nikienda kwa kanisa kwa masomo.
giving a Christian education.
Na hiyo kanisa nilienda pia ndani ya mafundisho ya Kikristo.
I learned things like the Apostles' Creed.
Nilijifunza mambo ya Waapostolika,
So many important things.
mambo mingi ya maana sana.
But something happened as I got older.
Lakini kuna kitu ilinifikia nikiwa nikienda nyumbani.
My parents went to a meeting,
Wazazi wangu walienda kwa mkutano,
and in that meeting, they surrendered their hearts to the Lord.
na kwa hiyo mkutano wakapatia roho yao kwa Mungu
They became born again.
na wakazalika tena.
I didn't know what any of that was,
Sikujua kama hiyo ni nini,
but I saw a change in my parents.
lakini niliona mabadiliko kwa wazazi wangu.
They were the same, but different.
Walikuwa hivyo hivyo, lakini tofauti kabisa.
They were more loving,
Walikuwa na upendo sana, wakakuwa wakipana sana,
more giving, more opening to others.
wakajifungua sana kwa wengine.
They did all that before.
Walikuwa wanafanya mambo haya yote zamani, waliifanya vizuri kabisa.
They did it very well. But the liquor was gone from the house.
Lakini wakati walikuwa wanaenda kwa nyumba,
The magazines my dad hid in the closet that I found,
kuna magazini fulani ambayo nilipata ndani ya kabati ya baba yangu,
those magazines disappeared.
na hizo magazini zote zikapotea,
Their language changed.
na hata namna ya kuongea ilibadilika,
The programs they watched and listened to changed.
na mambo ambayo walikuwa wanaangalia na ambao walikuwa wanasikia ikabadilika.
And they, in their relationship, said, we need to go somewhere else.
Na pamoja ndani ya uwepo usiliano nao pamoja, wakajiambia tunahitajika kwenda kwa kanisa, kwa nyumba la Mungu.
But God is taking us to a different church.
Na Mungu anasema tuende kwa kanisa ingine.
And they went to a few,
Na wakaenda kwa makanisa fulani.
and some of the ones they went to would talk about how bad the other churches were.
Na kuna kanisa ambao walienda ndani, walikuwa wakiongelea namna gani kanisa ingine ni mbaya.
No, you don't want to be a Catholic, you'll go to hell.
Na alikuwa anasema hutaki kuwa Katoliki utaenda kwa shetani.
And you don't want to be a Methodist either.
Na unataka kuwa Methodist, hey.
And not Presbyterian. But whatever they thought was their church.
So mambo mingi ambayo walisikia ilibadilika.
Yeah. My mom said, no, that's not where Jesus wants me to go.
Na mama yangu akajiambia hapana, sio huko Yesu Kristo ananitaka niende.
So they went to an Assembly of God church.
Sasa walienda ndani ya kanisa la Assemblée de Dieu,
Calvary Assembly of God in Manitowoc, Wisconsin.
ndani ya Assemblée de Dieu ya Manitoa.
Yeah, pretty good. And there, my mom saw Jesus sitting on the front row.
Na huko mama yangu aliona Yesu Kristo akisimama huko pembeni, huko mbele.
She had a vision.
Aliona ufunuo.
She said, if it's good enough for Jesus, it's good enough for me.
Na akasema ni vizuri sana kwa Yesu Kristo, pia ni vizuri sana kwangu.
And so they started going there.
Na wakaanza kwenda kwa hiyo kanisa.
I was 17.
Na nilikuwa na miaka 17.
And my mom said, if you go to Sunday school class,
Na mama yangu akaniambia kama unaenda kwa kanisa la watoto,
then you don't have to finish the confirmation classes you were taking.
sasa hauhitaji kumaliza mafundisho ya confirmation ambayo ulikuwa unafuata.
I thought that was a good deal.
Na nikafikiria hii ni mambo mazuri kabisa.
In Sunday school, all they did was talk about stuff.
Ndani ya kanisa la masomo la siku ya Mungu wanaongea mambo mengi sana.
No homework.
Hakuna devoir à domicile.
In catechism, I had to actually do homework.
Ndani ya catechism ile mafundisho ambayo alikuwa anafuata, balikuwa na mambo ya madevoir à domicile mingi sana.
I had to learn structure, who the deacons were, all this.
Iliomba kusoma mambo mingi, maongozi mingi.
Oh, okay, I'll go to Sunday school.
Na akasema okay, mimi nitaenda kwa kanisa la siku ya Mungu.
She knew what she was doing.
Lakini mama alikuwa anajua ni nini anafanya.
Because in the
Sababu ndani ya kanisa kila siku
regularly, the Holy Spirit would speak directly to me.
Roho Mtakatifu alikuwa ananiongelea mimi,
He would do it through tongues and interpretation of tongues.
na alikuwa ananiongelea ndani ya lugha na kutranslate hiyo lugha.
He'd do it with prophecy.
Alikuwa ananipatia prophecy.
He would do it in the sermon.
Alikuwa ananiletea pia mafundisho,
And the Holy Spirit called me by name.
na Roho Mtakatifu aliniita kwa jina langu.
Jesus says that his sheep know his voice
Na Yesu Kristo alisema kwamba anajua sauti langu
and that he calls his sheep by name.
na anaita kondoo zake kwa jina zao.
And when you hear his voice,
Na wakati unasikia sauti yake,
answer the call.
mjibie Mungu,
Answer the call.
jibia kwa hiyo wito.
He already knows you.
Anajua na kujua tayari,
That's why he calls your name.
ndio maana anakuita kwa jina lako.
When you hear the Spirit in your heart,
Wakati unasikia roho ndani ya roho yako, jibu kwa hiyo wito.
answer the call. Here I am, Lord, send me.
Sema, mimi hapa Bwana, unitume.
Oh, the Mzungus used to say,
Na wazungu wanasemanga hivyo,
please don't send me to Africa.
usinitume mimi Afrika, usinitume huko,
I don't want to be a missionary.
sitaki nikuwe missionnaire.
You remember that, Ken and Trudy, yes? They went to Africa. Praise God. Oh.
Wao walienda Afrika, Mungu apewe sifa.
Praise God.
Mungu asifiwe sana.
And so now that I heard the Lord calling my name,
Na wakati niliposikia Mungu anaita jina langu,
I didn't really know what to do.
sikujua nini nifanye,
I wasn't real interested in him.
na haikuni interesse kabisa.
I was okay with my life.
Nilikuwa sawa sawa na maisha yangu.
You see, as I got older,
Wakati nilikuwa nikikomaa,
I wasn't that interested in my mother or my father,
sikujiokipe sana na mama yangu ama baba yangu ama ndugu zangu, dada zangu.
my brother, my sister. I was interested in myself.
Nilikuwa tu najioccupe na mimi mwenyewe.
I did what I wanted to do for myself.
Nilikuwa nafanya kila kitu ambacho nafanya juu yangu mimi mwenyewe.
Drink,
Nilikuwa nakunywa, nilikuwa na marafiki.
relationships, lots of things I shouldn't do.
Kuna mambo mingi ambayo nilifanya.
And I was okay with that.
Na nilikuwa najisikia vizuri hivyo.
I was comfortable.
Na nilikuwa najisikia vizuri kabisa.
I wasn't under some pressure
Sikukuwa na pressure yoyote.
other than the voice speaking to my heart.
Lakini hiyo sauti ambayo iliongea ndani ya moyo wangu,
I mean, he's the creator of the universe and he knows my name.
ninamaanisha huyu ni mwenye aliumba universe yote.
The one that made every molecule.
Alifanya kila kitu.
The one that made every star, every galaxy.
Mwenye alitengeneza nyota zote na kila kitu.
And he was telling me he wanted to have a relationship with me.
Na alikuwa akiniambia anataka kukuwa na uhusiano na mimi.
Not me, God.
Na huyo ni Mungu.
Find someone else.
Nikamwambia Mungu, tafuta mtu mwingine, hapana mimi.
I resisted for a little while.
Nilikatala masiku fulani,
But at a certain point,
lakini kuna wakati ilifika,
if the Creator wants to have a relationship with you,
wakati Mungu muumbaji anataka kuwa na uhusiano na wewe,
surrender to Him.
ujipane tu kwake.
It's the best way to go.
Ni njia mzuri ya kutembelea.
He has an amazing kingdom that you can be part of.
Na ako na ufalme mzuri ambao inaweza kuwa vizuri kuwe ndani ya huyo ufalme.
But it takes that first surrender.
Lakini kitu ya kwanza ni kujipana.
And I did. I went forward and I surrendered to Him.
Na nilifanya hivyo, nilijitoa kwa Mungu.
More than once I went forward and surrendered to Him.
Nilienda mara mingi na kujitoa kwake,
Because He would keep showing me more and more
sababu alikuwa akinipatia furaha zaidi na zaidi,
things that were not right with me.
vitu ambao hazikukuwa na mimi
And gifts He had to give.
na mazawadi alikuwa akinipatia,
But not gifts for me.
lakini si zawadi juu yangu,
Gifts for others He could share through me.
lakini zawadi kwa wengine ambao ningegawanya na wenyewe.
Instead of being selfish and everything for myself,
Badala ya kukua we kibinafsi,
He could use me to bring gifts to others.
Alinitumikisha kwa kuleta zawadi kwa wengine.
And I don't even have to do the work. He does it.
Na nilikuwa nilifanya hata kazi ambayo hangekuwa angefanya.
I have to be willing,
Na ilifanya nijitoe, nikuwe na hiyo kusudi.
have to be surrendered, have to know the Word,
Ilifanya nijitoe, ilifanya nijue neno,
and have to listen to the Spirit.
na ilinifanya nisikilize pia Roho Mtakatifu.
Now, my first birth, I felt outside pressure.
Na kwa siku yangu ya kwanza ya kuzaliwa nilijisikia ndani ya pressure mingi, nje ya pressure.
That when I was pushed forth into the world,
Na wakati nilisukumwa mbele ya Mungu,
and when I met the Lord, I knew a different kind of pressure.
na wakati nilikutana na Mungu nikasikia pressure tofauti kabisa.
Because his life and his spirit,
Sababu uzima wake na roho yake
it began to raise me up.
ilianza kunipandisha juu,
And the things of the world wanted to push me down.
na mambo ya kidunia ilitaka kunikokota chini.
So the pressure was there, but now it was because I was rising.
Sasa nilikuwa na pressure, lakini sababu nilikuwa napanda juu,
I was becoming a new creature.
nilikuwa nimepewa uzima ingine,
And I was becoming born again.
na nilikuwa nikitaka kuzaliwa tena,
Born fresh and anew.
kuzaliwa upya, kuwa mpya.
The past was gone,
Mambo ya zamani ikapita
and the future was at hand.
na mambo ya kukuja ikakuwa mbele yangu.
And on February 5th, 1984,
Na mwezi wa pili, siku ya kwanza ya 1994,
I was baptized at Calvary Assembly of God.
nilibatiziwa tena ndani ya kanisa la Assemblée de Dieu.
Oh, I had been baptized as a baby.
Bado kwanza nilikuwa sijabatizwa.
My parents did good in carrying me to this point.
Wazazi wangu walianza kunipeleka kwa hii muda.
Even the Catholic Church helped in carrying me to this point.
Hata pia kanisa la Katoliki walianza kunikokota pia.
But now I was leaving my mother.
Sasa nilikuwa naanza acha mama yangu,
I was leaving the old religion.
nilikuwa naanza acha mambo ya zamani,
And I was beginning anew with a personal relationship with God.
na nilianza mambo ya mpya ndani ya uhusiano ya kipekee na Mungu.
I didn't need a priest to intercede for me,
Sikuhitaji padiri kwa kuniombea msamaha,
because we have one intercessor between God and man, and that's the man Christ Jesus.
sababu kunakuwa mtu mmoja tu katikati ya Mungu na mtu.
And I can boldly go before the throne of grace,
Na mimi mwenyewe naweza enda mbele ya Mungu na nisimame
and I can receive the mercy I need,
na ninaweza pokea huruma wa Mungu,
because I fail every day.
sababu nilikuwa nikiomba kila siku,
I still make wrong choices every day.
nilikuwa nafanya mashua kila siku.
I don't get it all right. I don't get everything correct.
Si kwa sababu nilikuwa nafanya kila kitu sawa sawa,
Think of your little Totos.
lakini kulikuwa mambo madogo madogo,
Yeah, they do all kinds of things.
kulikuwa mambo mengi sana,
And you love them, and you help them grow.
na nilikuwa nikisaidiwa kukomaa.
You show them those things they shouldn't and those things they should.
Unaonyeshwa vitu ambayo haifanye kufanya na vitu ambayo unaweza kufanya,
And that's how the Holy Spirit works in our life,
na ni hivyo Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya maisha yetu
as we keep in step with the Holy Spirit.
wakati tunaanza safari na Roho Mtakatifu.
And so when I was born again,
So wakati nilizaliwa mara ya pili,
I was baptized into the body of Christ,
nilibatiziwa ndani ya maji, ndani ya mwili wa Kristo.
baptized into his death,
Nilibatiziwa ndani ya kifo chake
so that I could be resurrected with his life.
kwa sababu niweze kufufuka na maisha yake.
And in him, there's not male or female, Jew or Greek.
Na ndani mwake hakuna wanawake, wajuife na wengine.
We are one body now in him.
Tuko mwili mmoja ndani mwake.
The language doesn't matter.
Lugha haifuate,
Skin color doesn't matter.
rangi ya ngozi haifuate,
Culture doesn't matter.
uasili haifuate.
One faith, one hope, one baptism
Imani moja, espoir moja na ubatizo moja
in Jesus.
ndani ya Yesu Kristo.
Thank you, Jesus, for your death, burial, and resurrection.
Asante Yesu Kristo kwa kifo chako kwa msalaba.
And then, after being born again,
Na kisha kuzalika tena,
I heard the call of the Lord on my life
nikasikia wito wa Yesu, wa Mungu kwa maisha yangu
to move into ministry.
kuendelesha kazi zake.
I didn't want to do that either.
Sikukuwa nataka kufanya hiyo kazi ya Mungu.
No, I wasn't real interested in that.
Haikukuwa kitu ambayo nilikuwa natarajia kufanya kabisa.
It's funny, I surrendered, but not quite everything.
Kwa kweli nilijitoa, lakini si kwa kufanya kazi ya Mungu.
And I think what I was thinking,
Na nafikiria wakati nilikuwa nafikiria,
someone else can do it better.
nikajiambia mtu mwingine anaweza ifanya vizuri sana kuliko mimi.
Pick somebody else, Lord.
Nikasema Mungu, tafuta mtu mwingine.
I think of Moses before the burning bush.
Nikafikiria kuhusu Musa wakati ya
And God speaks to Moses.
na Mungu akaongea na Musa,
And Moses says,
na Musa akasema,
"Here am I, send Aaron.
mimi niko hapa lakini umtume yeye.
I'm here, but I really don't want to do it. Take someone else.
Niko hapa lakini sitaki kufanya, kamata mtu mwingine.
I can't speak well enough.
Siwezi kuongea vizuri.
I can't dress well enough. I can't present myself well enough."
Siwezi hata kujijulisha mimi mwenyewe, kujitambulisha.
God uses the foolish things of this world
Mungu anatumikishaka mambo ambayo huwezi kufikiria ndani ya hii dunia
to confound the wise.
kwa kutafuta hekima.
I'll gladly be a fool for Jesus.
Ninafurahi nilikuwa mjinga kwa Yesu Kristo.
I'm so thankful to be able to be here today.
Ninashukuru sana kukuwa hapa siku ya leo.
This is such a special place.
Siku ya leo ni siku spesiali sana mahali hapa.
Tonight there's going to be baptism.
Na leo ni siku ya ubatizo.
Praise the Lord.
Mungu apewe sifa.
You know there's angels all around watching today.
Mnajua malaika wako mahali, kila mahali wakituangalia leo.
They'll be in the service tonight.
Hata ndani ya service ya leo
They're joining in the singing.
watu walikuwa wakiimba.
You want to be there.
Unataka kukua hapo?
Easter is coming up.
Pasaka pia inatarajia kukuja.
The time of celebrating Jesus' death, burial, resurrection.
Wakati ya kushangilia kifo cha Yesu na ufufuko wake.
And there was a very dark Easter in Springfield
Na kulikuwa wakati ya Pasaka la giza hapa Springfield.
120 years ago,
Na hiyo ni miaka 100 na plus wakati iliyopita.
1906. 1906.
1906,
Yeah. The night before Easter,
usiku kabla Pasaka,
two men were taken from the city jail
kuna watu wawili walishikwa huko ndani ya,
by an angry mob.
walishikwa na mama mwenye kasirani,
People shouting,
na watu walilalamika,
yelling for murder.
walimlalamikia kabisa.
And they grabbed these two young men and they brought them to the square.
Na kulikuwa wa vijana wawili ambao walipelekwa huko
And they hung them there,
na wakatundikwa, wakauawa
killed them. And they burned their bodies.
na wakachoma mwili zao.
And they were so stirred up with anger and malice.
Na kulikuwa kasirani, mambo mabaya kabisa.
They went back to the jail,
Walirudi ndani ya prison, jela, na wakatafuta mwanaume mwingine
found another man, took him to the square,
wakampeleka huko kwa square
they killed him and put his body on the fire.
na wakamuua pia, na wakatupa mwili wake kwa moto.
You see, they were black.
Unaona hapo kulikuwa damu.
And there were many families that were black Sunday morning Easter 1906 that were hiding.
Na kulikuwa jamaa nyingi za watu weusi ambao walifichwa hiyo siku ya Pasaka.
Those two boys were innocent.
Hawa wa vijana wawili hawakusikia
The people didn't know who was next.
na hakuna mtu alijua nani atafuata.
Think of it, my neighbor just killed my neighbor.
Fikiria, voisin wangu anaua voisin wangu,
And it had to do with the color of their skin.
na hiyo inaambatana na couleur ya ngozi yao, rangi ya ngozi.
Thousands of people left.
Watu 100 walitoka,
Springfield was never the same.
na hii mgini ya Springfield haikukua tena Springfield, ilibadilika.
But this isn't a dark story.
Lakini sio historia ya giza,
There's more to it than that.
lakini kuna mambo mengi ndani yake.
A few days before that happened,
Kisha siku fulani ambayo ili mambo ilifanyika,
another event happened
kuna mambo mengine ilifanyika,
that would affect Springfield even more.
na hiyo ilikuwa hapo pia kwa Springfield.
Far away in California,
Oh, ilikuwa mbali na Springfield, ilikuwa huko California,
on a place called Azusa Street,
mahali ambapo kunaitwa barabara ya Zuzu,
a man by the name of William Seymour,
na ninakumbuka jina ya William Simon.
a one-eyed black man.
A black man.
Yeah, one-eyed black man. He only had one eye.
Alikuwa pia mtu mweusi, alikuwa na macho moya na ni mtu mweusi.
He lost an eye to polio. Yeah. Started or was used by God to start a revival.
Alikuwa akitumikishiwa na Mungu kwa kuanzisha mafundisho ya Biblia.
He had been trained by a man named Charles Parham,
Alikuwa anafuata na watu kadhaa
and he understood this.
na alielewa hii kitu.
The baptism of the Holy Spirit is going to be followed
Na ubatizo ya Roho Mtakatifu itafuatana
by an initial evidence of speaking in tongues.
na preuve ama sinye ya kutumikishiwa na Roho Mtakatifu kupitia lugha.
That revival and that message
Na hiyo itakuwa Biblia, na hiyo message
has led to over 600 million people that call themselves Pentecostals.
ikaleta watu zaidi ya 600 ambao watu walijiita
Million.
Oh,
wapate
Mammalian, not mammalian.
million.
milioni 600 ambao walijiita Wapentekosti.
And that spark that was there was carried to Springfield.
Na hiyo wakati ambao watu waliua kwa Springfield, waliuawa,
It came to a woman by the name of Sister Coram.
ilikujiwa kwa mwanamke ambaye anaitwa Sister Cole.
It was a year after this event we just talked about.
Ilikuwa mwaka iliyopita kisha hawa watu kuuawa.
It was in June, I believe, 1907.
Nafikiria ilikuwa mwezi wa 6 mwaka wa 1906.
She received the baptism of the Holy Spirit with the evidence of speaking in tongues.
Alipata ubatizo kupitia Roho Mtakatifu kupitia kuongea kwa lugha.
Her son remembers it well.
Nafikiria kuna watu ambao wamemkumbuka vizuri.
He wrote about it. You can read about it in his book.
Na aliandika hii Biblia, unaweza isoma pia.
And she became the first pastor of Central Assembly of God.
Na alikuwa pastor wa kwanza wa Central Assembly of God.
It would have had a different name then,
Na alikuwa pia na majina mbalimbali,
but it's the same Lord.
lakini ni Mungu mmoja na ni kazi moja.
It's the same work. And her sister would go, Sister Sizelove would go to California and receive more of the anointing.
Na wadada wengi waliendelea na wakaenda California na wakapata pia mibaraka ingine.
And she would come and share it in Springfield.
Na alirudi hapa na kutangaza neno hapa Springfield.
And there was one day where she was praying with the Lord,
Na kuna siku ambayo alikuwa akiomba na Mungu
and she had a vision.
na alipata ufunuo.
And I want to share a little bit of that vision with you.
Na ningetaka niwatangazie na nyinyi hiyo ufunuo.
She wrote,
Aliandika,
I've been in the presence of the Lord.
Nilikuwa mbele ya Mungu,
I saw the Lord sounding a bugle.
niliona Mungu
Trumpet.
akipiga fanfare, tarumbeta, yes.
For angels of heaven to go and do battle for the city of Springfield.
Na wamalaika wanne walikuja kututembelea ndani ya Springfield.
So the Lord was blowing and calling angels to fight for Springfield.
Sasa Mungu alikuwa anapiga hiyo tarumbeta akiita malaika wakuje kutugombania hapa Springfield.
She saw the angels come down.
Na aliona malaika wanakuja hapa chini
They battled and conquered.
na walishinda vita,
And the Lord spoke to her,
na Mungu akaongea kwake,
I'm going to do a work in Springfield
nitafanya kazi hapo Springfield
that will astonish the world.
na hiyo kazi itashangaza dunia.
And then God showed her
Na Mungu
a great crystal fountain of pure water.
akamwonyesha fountain, yani kisima kubwa ya maji,
I can't imagine. The fountain was made of water.
Chemchemi.
chemchemu ya maji.
Yeah, amazing. And she said that that fountain of pure water was bubbling up out of the city of Springfield.
Na hiyo chemchemu ya maji ilikuwa inapanda juu ndani ya mgini wa Springfield.
Does bubbling work? Is that a word? Yeah, bubbling.
Yes, ilikuwa inatokota, inatokota.
Yeah. See, yeah. I'm from Wisconsin, so the water fountains we drink from, they're called bubblers.
Hiyo maji ambayo tunakunywa inaitwa bubbles.
They're round and beautiful.
Na ilikuwa hapo, ilikuwa mzuri sana
The water bubbles up out of the middle.
na hiyo mambegu za maji zilikuwa zinatokota tokota, kwa inatokota tokota.
Kind of comes up in waves. She sees waves of the Holy Spirit going over the land.
Na alikuwa akiona Roho Mtakatifu pia inazunguka hapo.
And I'm so glad that it's a bubbler.
Na ninafurahi sana sababu ilikuwa bubble.
Confirmation I'm in the right place.
Na ilikuwa confirmation kwa nafasi ya ukweli.
And they were bubbling up out of the city of Springfield.
Na ilikuwa inatokota hapo ndani ya mji wa Springfield.
She told us that in her vision,
Na akatuambia ndani ya ufunuo wake,
healing waters flowed out over the land.
hii ni maji ya uponyaji ambayo inateremka juu ya udongo
They flowed to the 4 points of the compass
na inateremka ndani ya site ine ama kwe ine ya campus,
and covered the entire earth.
na itatembea kwa dunia nzima.
The fountain kept bubbling in Springfield.
Na hiyo maji itaendelea kutokota ndani ya Springfield.
And she said, I know that God is going to do a mighty work
Na akasema, ninajua kazi ambayo Mungu atafanya, kazi kubwa,
that will issue from this city
na hiyo itaanzia ndani ya hii mjini
and will astonish the world.
na itashangaza dunia.
I believe that's what God's doing today.
Na ninajua, ninaamini ya kwamba hiyo ndio kazi Mungu anafanya siku ya leo.
I believe that's what God's doing tonight.
Ninajua ni kazi ambayo Mungu atafanya siku ya leo.
And now in a city where people fled because of the color of their skin,
Na leo mnawezaona watu wanakimbia sababu ya rangi ya ngozi yao,
God says, not anymore.
lakini Mungu anasema haitafanyika tena.
I'll bring Africans from South Africa.
Nitaleta watu kutoka South Africa,
I'll bring them right to the fountain.
nitamleta hapa,
And tonight they'll plunge in.
na leo atawatupa ndani ya maji.
And I am so thankful
Na nina furaha sana
for an opportunity
kwa hii neema
to bow my knee to Jesus
kushukisha magoti yangu kwa Yesu pamoja na nyinyi,
with you, to welcome you into the family,
kwa kuwakaribisha ndani ya jamaa,
brothers and sisters in the Lord,
ndugu na ndugu ndani ya Kristo,
and to stand with him with different languages,
na kusimama na yeye ndani ya lugha mbalimbali, kumwimbia na sauti,
praising him with a sound. It's a sound like rushing waters, as a multitude of voices praise our Lord and our God.
sauti ambayo ni kama maji, na masauti mingi Ambayo inamuinua yeye Mungu.
Oh, I'm so thankful for my parents.
Ninashukuru sana wazazi wangu.
I'm thankful for the church I grew up in.
Ninashukuru sana kanisa ambayo nilikomala ndani.
I'm thankful for the assemblies of God.
Ninashukuru sana kanisa la Assembly of God.
I'm thankful for Sister Corum and all that came before here.
Nina shukrani sana kwa huyu sister wetu ambaye alipata ufunuo kutoka kwa Mungu.
And most importantly,
Na juu ya yote,
I'm thankful for the Lord that died for me.
ninashukuru sana Mungu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yangu.
I didn't deserve it.
Na anastahili.
I didn't ask for it.
Sikuiomba,
I didn't even want it.
sikuiomba,
I wasn't looking.
sikukuwa hapo,
But he found me.
lakini yeye alinitafuta na akanipata.
And today, if you hear his voice,
Na leo, na hapa nimesikia sauti yake,
do not harden your heart.
usifunge roho yako.
If you hear his voice, answer the call.
Kama unasikia sauti yake, jibu wito.
Don't worry about the pressure.
Usijali na pasta,
Don't worry about the distractions.
usijali na kanisa.
Yes, in this world you will have trouble.
Kwa kweli ndani ya dunia hapa kutakuwa shida mingi,
But be of good cheer.
lakini uwe mtu mwenye kufurahia.
He has overcome the world.
Alishinda dunia
And he is King of Kings and Lord of Lords.
na yeye ni mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu,
And I will worship him for eternity.
na nitaendelea kumwabudu milele na milele.
Join me.
Munifuate.
Pastor, come.
Pastor, karibu.
Amen. Lord Jesus. Hallelujah.
Amen.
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 Yeah.
Hallelujah.
You know, things of God is more than good.
Mambo ya Mungu ni zaidi sana na uzuri.
I remember there was one song that said, Jesus is a sweeter than sweet, is a sweeter than honey.
Ninakumbuka na wimbo ambao ilikuwa anasema Yesu Kristo ni mtamu kushinda hata asali.
I said, is a sweeter than honey.
Ni mtamu kushinda asali.
Do you know that song?
Sijui kama mnajua hiyo nyimbo.
Ah, yeah, I should sing that song because of this kind of preaching. Amen.
Ningetaka kuimba hii nyimbo sababu ya hii mahubiri.
Amen. Yeah. Things is good. Amen.
Amen.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
Amen.
Hey, things of God is very good.
Yes.
Amen.
I love it. I say thank you, sir. Thank you for the word.
Tunasema asante kwa neno.
Thank you. Thank you. Thank you. For you brothers who are sitting down,
Sasa ni kwako ndugu yangu ambao unakaa,
who hear this word.
wewe mwenye umesikia hii neno.
And this week is a week for the Easter.
Na hii wiki ni wiki ya Pasaka.
And the word came out.
Na neno limetoka nje.
If you are ready,
Kama uko tayari,
if you are here, and you need a prayer,
kama uko hapa na unahitaji maombi,
you are welcome.
karibu.
You are welcome.
Iwe hivyo.
Karibu sana.
Yesu, Yesu.
If you need a prayer, you are welcome forward.
Kama unahitaji maombi, karibu hapa mbele.
Yesu Kristo. Yesu.
I welcome you to come forward if you are here.
Karibu.
Karibu hapa mbele kama uko hapa.
Karibu kwa Yesu. Hallelujah. Asante Bwana. Asante Yesu Kristo.
If you are here, you are welcome. If you are here, you are welcome, brother.
Kama uko hapa, karibu, karibu ndugu yangu.
Asante Bwana. Yesu Kristo. Yesu.
You are welcome, brother. You are welcome. You are welcome.
Karibu kaka, karibu dada,
Sister, you are welcome. I welcome you. Come forward.
karibu mbele.
Amen. Amen. You are welcome.
Amen.
Come, come, come forward.
Karibu tafadhali, karibu, karibu.
Come.
Amen.
This is maybe your time. Come.
Labda hii ni muda wako, karibu.
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Jesus is still on the chair of grace. Come forward.
Bado Yesu Kristo ako kwa kiti cha neema. Karibu mbele.
Anybody who need a prayer, come forward.
Kila mwenye anahitaji maombi tafadhali pita mbele.
Amen.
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 Asante Bwana.
Amen.
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana.
You are here. I'm waiting for you.
Wewe mwenye uko hapa bado nakusubiria.
I'm waiting for you to come.
Nakusubiria upite mbele.
Iwe hivyo Bwana. Iwe hivyo Bwana Yesu Kristo.
Yes. You are here. Come forward.
Uko hapa, pita mbele.
We're going to pray for these who accepted the call.
Tutaombea hao ambao wameikubali wito,
I will plead the preacher who preach again to come and pray for this people.
na ningeomba mhubiri apite mbele na kuombea hao ambao wako mbele.
You are welcome, pray.
Karibu.
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Heavenly Father, right now for each one, I pray a special anointing on them
Yes, Lord.
as they come forward publicly to proclaim your name.
Yes.
May they have a boldness that can only come from you, a security that can only come from you, that peace that passes understanding, that joy that is unspeakable and full of glory.
Yesu. Yes, Lord.
And those things that want to hinder them, those things that are interfering in their thoughts or in their heart, Father, transform their minds with your word.
Amen.
Transform them, Lord, by the renewing of their mind to come into that right relationship with you, that closeness with you.
Yes, Lord Jesus.
And Father, I pray that you give gifts to them as you see fit, as you wash over them with your Holy Spirit, as you touch them fresh and anew right now.
Iwe hivyo Bwana. Yes, Lord. You, Jesus.
And everyone, Lord, as they go down tonight and are baptized, each one that is going to be there, that, Father, they will know a new life when they come out.
Lord God, help them, I pray. To surrender to you, Jesus. Surrender to you.
As they breathe in air, they're not just breathing in the air that is natural, but they're breathing in your spirit that is a well of living water that will flow to eternal life for all those.
Hallelujah.
May each one be bringers of life, bringers of hope, bringers of peace. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mtaombea sadaka
Je veux prier, le pasteur va prier pour les offrandes
na mutapatia missionary atafunga kipindi kwa maombi.
et les missionnaires pourra clôturer par la prière.
Mutampatia mikro, mimi nitaombea sadaka na cha kumi. Tunaombea sadaka na cha kumi, kisha missionary atafunga ibada kwa maombi. Baba, tunaenda kuombea sadaka hii, tunaombea cha kumi hii, tunaombea shukrani hizi ambazo zimetolewa Bwana kwa siku ya leo, ni kwa ajili ya kazi yako Bwana. Baba, tunaomba bariki, bariki cha kumi ambayo imetolewa, bariki sadaka ambayo imetolewa, bariki shukrani ambayo imetolewa Bwana. Kwenye zimetoka Baba, zimepungukiwa. Baba, zimepungukiwa Jehova kwenye zimetoka. Baba, ongeza ile mifuko ambayo imepunguza, ongeza zile banki ambazo zimepunguza hii pesa Bwana. Baba, ongeza, kumbuka zile familia, kumbuka zile nyumba, kumbuka wale mama, kumbuka wale baba, kumbuka wale kijana, kumbuka wale dada mwenye ametoa leo Baba, usimsahau Baba. Baba, linda, linda ile finance yote, linda ile familia, linda ile gari yake Bwana yenye iko natoka hapa inaenda kwa makazi narudia kutafuta sadaka Baba, linda zile gari Bwana, linda zile gari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, na kazi ambayo utafanya hii sadaka Baba, acha iwe kazi yako Baba. Tunaamini ya kwamba utatenda mengi tena zaidi kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya. Amen.
Amen. Na Baba, hatuna shukrani za kutosha leo. Tumebarikiwa kweli. Tumeingia kanisani kwa sababu tunahitaji kujua wewe. Na wewe unatutafuta sisi.
Tumebarikiwa sana na ushuhuda wa ndugu Dennis, kusikia jinsi alivyopata nafasi kumwona Mungu, akazaliwa hata mara ya pili na kupata nafasi kusikia sauti ya mchungaji mkuu. Na sisi zote Bwana twaweza kusikia sauti yako, twaweza kuitika na kusema karibu Bwana maishani mwetu, karibu Bwana. Sisi zote tumekuwa na dhambi nyingi sana, lakini unatusamehe dhambi zote na kila siku kwa sababu ya neema yako na rehema yako. Kwa hiyo Bwana, tutakufuata leo, kila mtu aseme moyoni mwake. Na leo jioni tutakuwa na sherehe kubwa sana kwa wale ambao wamekufuata, wanasema ya kwamba watajitoa kabisa kweli kweli, na watakuwa na shuhuda kuambia watu wote ya kwamba mimi nimejiunga na watu wa Mungu, sio dhehebu au dini au mazoezi tu. Tunakufuata wewe na tunakubaliana na mhubiri wa leo ya kwamba Bwana Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme wote na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo Bwana, tunakiri ya kwamba wewe ni Bwana wangu, wewe ni Bwana wetu. Tunaomba haya yote katika jina lako takatifu. Amen.
Amen. Twende na amani ya Yesu Kristo.